Sijui kukasirika, sijui kununa.
Sasa nataka ni katika leo ambapo umetoka kwenye mkutano mkuu, kitu gani labda mambo mawili ambayo yamekufurahisha zaidi?
Kwanza kwa mujibu wa katiba lazima tufanye mkutano kwa mwaka mara moja.
Ndio.
Na mimi niwapongeze viongozi kama wanafuata ile katiba. Naona bwana, huo ni wajibu wetu kukutana, kuzungumzia masuala ya Simba kama vile agenda zinavyojieleza pale. Naona ninashukuru kwa nimefurahi kama mkutano umeisha salama bila matatizo yoyote. Naona bwana, watu tumepongezana. Basi nashukuru katika hilo.
Ndio, wamezungumzia mapato na matumizi, lakini pia wamezungumzia kwamba Simba ni klabu ya mpira ambayo inaamini katika mpira, hawaamini katika vijembe na fitna. Wewe pia umewahi kuwa kiongozi wa Simba. Katika kauli kama hizo una nini cha kusema?
Mimi siwezi kukuchallenge lile ambalo akaongea mwenyekiti. Naona bwana, yeye ameongea mwenyekiti kama alivyoongea na wanachama wameunga mkono basi. Mimi siwezi kwenda kinyume cha uongozi wangu. Yaani siwezi kushindana naye.
Ndio. Nataka nifahamu wewe mwenyewe comment yako katika Mo kapewa urais wa kudumu katika klabu ya Simba.
Tena wamechelewa.
Kwa nini wamechelewa?
Kama ilikuwa ina maana kama angekuwa alipojiuzuru pale basi angepata muda ule ule tu. Lakini hata hivyo niwapongeze kwa sababu wanaona mchango wake ni mkubwa, na mimi nasema mchango wa Mo ni mkubwa katika Simba na tunaendelea kumwenzi na tuko naye. Sababu bado yupo kwenye Simba kama mwekezaji. Na tutashirikiana naye kwa kila jambo.
Ndio bwana.
Yes.
Kuna usajili wa Simba unasema kwamba umetumia B moja na ana mpango kwa sasa hivi kuweka kama bilioni 11 ili kuweza kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika.
Sawa, ni jambo jema. Ndio mipango ya Simba, ndio faida ya mabadiliko yani. Na ndio faida ya uwekezaji. Unaona, mkiwekeza basi klabu inakwenda mbele. Unaona, mshaelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi katika hilo bwana.
Ndio.
Na sio mwaka huu, hata mwakani itazidi zaidi hapo.
Ndio.
Kama ulinunua labda unga wa sembe mwaka jana shilingi 1000, mwaka huu
Ni mdogo sana, mkoani wanakuwa watu wengi sana. Unawaambia nini mashabiki wa
sijakuelewa.
Yaani anasema kwamba mnaelekea katika mechi ya ligi lakini baadaye mnacheza mchezo wa shirikisho. Mechi zinazofanyika Dar, mashabiki wameonekana kuto kujitokeza kwa wingi tofauti na mikoani.
Kwa mechi gani sasa?
Una nini cha kuambia kwa mechi zilizochezeka hapa Dar?
Mechi gani? Mechi gani? Mimi naona watu wanachama wanakuja tu. Wanachama wanakuja kwa wingi na naendelea wananunua sita waendelee kuja kwa wingi. Wanakuja kwa wingi tu. Sijaona mimi mapungufu yote kwa kiwanachama. Sijaona.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante.